Mtoto wangu kafara!
Si mimi nimemtoa. Ah, ah, tulia, tulia.
Umetoa mtoto wangu kafara!
Sijatoa, sijamtoa, sijamtoa, sijamtoa.
Umetoa mtoto wangu kafara! Unataka nini?
Bro, sijaua, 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 sijaua.
Umeniulia mtoto! Umeniulia mtoto! Umeniulia mtoto! Umeniulia mtoto!
Please, my wife. I want you to understand that.
Mtoto wangu niliongea.
I want you to understand. Please, just understand. Eh? Just understand. Huo mtoto hata kama ameenda, si mtoto mzuri angekuwa.
Madam.
Mama yangu.
Sasa
Ay, mama. Mami. Unajua kila kitu yenye unajua.
Huyo ni bwana yako mlipatana.
Unaenda kunielezea kila kitu.
Eh, ni bwana yako mutarudi.
Nianzie msalaba ilienda wapi na mtoto wangu ako wapi?
Msalaba ni wazee walienda nao wakizika usiku huyo bishop.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Sisi tulifungiwa kwa nyumba.
Hizi ni vitu gani kwanza?
Hii inaitwa muujisapa shemeji. Hii muujisapa inaitwa muujisapa.
Acha hata usiendeleze kuongea. Mjisaba ndio nini hizi? Hizi vitu ndio vitu gani hizi?
Muujisapa ni vitu za huku. Hizi ni vitu za wazee, mimi sijui.
Ushirikina.
Wewe nilikuambia utulie ukuje kwa boma, utaki, unakwama Nairobi.
Mtoto wangu.
Ulikwama nini Nairobi? Ujue maneno ya mtaa. Ukakataa ukakwama Nairobi.
Rangu ndio mbaya kiasi kwamba mnanitenda hivi.
Hapana, wakati ya mwisho nilikuambia ukuje nyumbani na ndugu yangu. Ndugu yangu anakuja peke yake, we unakataa kukuja nyumbani kwa nini?
Bwana, bwana, bwana mmenifanyia hivi mimi.
Mbona hutaki kukuja nyumbani?
Ngoja nipambane naye.
Shemeji, mimi nilikujua ulioleka ukiwa mdogo sana.
Keti hapa, nimesema keti hapa. Keti hapa.
Usinichape shemeji.
Mdogo ndio kusema nini? Mdogo ndio kusema nini?
Shemeji, nimekwambia usinichape.
Mdogo ndio kusema nini? Nataka nikuulize maswali wewe.
Ulioleka kwa hii boma. Kaa chini tuongee shemeji.
Uongee na nani?
Naongea na wewe.
Nataka niongee na wewe mimi kwanza.
Nimeongea na director nikamwambia ukweli.
Unipatie maswali, majibu ya maswali yangu yote.
Nimeambia director ukweli.
Ukweli gani?
Muulize, nimemwambia ukweli.
Ukweli gani? Nataka ukweli kutoka kwako.
Nimemwambia yako ukweli.
Nataka ukweli kutoka kwako.
Nimemwambia yako ukweli.
Hiyo ukweli unaianza one by one.
Nimemwambia yako huyu wa Nairobi. Weka chini, umekuja ukiwa mdogo.
One by one.
Umekuja kwa hii boma ukiwa mdogo.
Nikiwa mdogo ndio inamaanisha mnitese hivi.
Ukiwa hata huna mtoto.
Ndio mnitese.
Mimi nakujua shemeji, si umekuwa ukikuja tukikaa jikoni tukipika na wewe.
Ndio mnitese.
Mimi naweza kudanganyako.
Umesahau, umesahau yote yenye mlikuwa mnanifanyia.
Mimi naweza kudanganyako.
Nasema nataka director ni yangu na yake.
Wewe ambia huyu anakusikianga wewe, akae chini wewe mwambie. Eh, mimi sina shida.
Ni yangu na yake.
Juu mimi namupenda, mimi sina shida na wewe.
Mimi wacha nisimame vile niko.
Mimi nakupendako.
Keti.
Sina shida na wewe.
Keti, unanipenda, unanipenda na unanifichia siri mingi.
Eh, mimi ninakaa. Mimi ninakupenda, najua utarudi kwa ndugu yangu tu, mtengeneze maneno.
Unanipenda. Nirudi kwa ndugu yako mgani?
Mtengeneze maneno.
Muuaji. Muuaji.
Ndugu yangu sio muuaji, huyo ni bwana yako. Huyo ni bwana yako mlipatana.
Unajua kila kitu yenye unajua. Unaenda kunielezea kila kitu.
Eh, ni bwana yako mutarudi.
Nianzie msalaba ilienda wapi na mtoto wangu ako wapi?
Msalaba ni wazee walienda nao wakizika usiku huyo bishop. Huyo mnaitanga bishop huyo na wa Nairobi na bwana yako.
Oh.
Maneno yote iko kwa bishop na bwana yako.
Na kama mtoto hayuko pale, ile usiku mlizika nini?
Usiku saa 6 ni wazee walienda, vile nimekuambia ni wazee walienda wakazika. Walienda saa 6 peke yao bila wa mama. Wazee walienda hako tu peke yao bila wa mama usiku.
Mtoto wangu.
Wakaambia wamama tujifungie kwa nyumba.
Mkatoa hata msalaba.
Sijui walifanya nini. Bishop atakuambia ukweli wa maneno.
Kufukua jeneza, hakuna hata jeneza pale ndani.
Bishop atakuambia.
Bishop.
Tupigie bishop simu awaambie.
Kwa hivyo unajua hata bishop. Unajua hata bishop.
Mimi nilimuona usiku na nilisikia mama mkwe wako, yani mama yangu na baba yangu na bwana yako wakiongea kuhusu maneno ya bishop na mtoto.
Nataka uniambie kila kitu.
Sasa shemeji, utulie nikuambie, utulie nikuambie.
Kila kitu kwa sababu mimi nitulie gani, nitulie nini, nitulie nini?
Usipotulia mimi sitakuambia. Si mtu anatulianga, unakuja na ukali.
Uko na namba yangu. Wakati nimekupigia umeniita shemeji, si ndio?
Eh, eh, eh.
Ukaniita shemeji kumaanisha uko na namba yangu. Mbona uko nipigie uniambie kila kitu?
Shemeji, mimi sinanga credit, hata simu yenyewe unajua sijui kupika.
Mbona uko nipigie uniambie kila kitu?
Ndio nakwambia shemeji, tulia. Mimi nakwambia tulia, nikuambie ukweli.
Nataka uniambie saa hizi kila kitu.
Ukikuja naambia mimi nitanyamaza. Kwani utanipelekako wapi nikinyamasako?
Anza kuongea. Anza kuongea.
Nikinyamasako utanipeleka wapi?
Niambie. Huyo bishop mmejuana aje?
Bishop alikuja siku ingine mchana na ndugu yangu, wewe ukipaki Nairobi na mtoto. Wakakaa kule, mimi nilikuwa jikoni. Wakakaa huko wakiongea. Siku yenye mtoto alikuja kusikwa, Bishop alikuja usiku saa 6 na bwana yako, sisi tukafungiwa kwa nyumba.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Sisi tulifungiwa kwa nyumba.
Hizi ni vitu gani kwanza?
Hii inaitwa muujisapa shemeji. Hii muujisapa inaitwa muujisapa.
Acha hata usiendeleze kuongea. Mjisaba ndio nini hizi? Hizi vitu ndio Hizo vitu gani hizi?
Muujisapa ni vitu za huku. Hizi ni vitu za wasee, mimi sijui.
Ushirikina. Ushirikina.
Mimi mpaka niambiwe nikimaliza kusaa watoto ndio niambiwe ni nini.
Ushirikina.
Hii naambiwanga wazee sana.
Mjisaba ndio nini? Mjisaba ndio nini?
Michi saba ati ni michi saba, kila muchi iko na mambo yake.
Na inasaidia nini?
Kila muchi na mambo yake shemeji, nakuambia.
Nilidhania hii mjisaba ndio nini?
Kila muchi na mambo yake.
Hii mjisaba ndio nini?
Wewe umeamua kufunja ni sawa shemeji, mimi sijui maneno ya wasee, siwezi fuatilia yako maneno ya wasee mimi.
Naaminia Mungu mimi. Kwanza mimi ni Mkristo. Hii ni oh. Ngoja, ngoja, ngoja.
Wewe hii ni maneno yako, uulize bwana yako na bishop.
Eh, nyamaza. Fupisha mdomo.
Mimi nifupisha mudamu na niko kwa boma yetu.
Naongea na wewe.
Niko kwa boma yetu shemeji, boma ni yetu.
Kwa hivyo umekuwa ukijua kila kitu yenye inafanyika.
Mimi nimekuambia bishop ndiye ako na maneno na bishop ako Nairobi na wewe na bwana yako. Si umewaacha Nairobi?
Nataka unisikize na unisikize vizuri.
Umeacha bishop na bwana yako Nairobi.
Unisikize na unisikize vizuri.
Mimi nakusikiza ukitulia.
Wakati wako wa kuongea imetosha.
Nikutulia nini? Na pia wewe ukae chini utulie, maneno uambiwe.
Kutulia na kusema nini? Kutulia na kusema nini?
Uambiwe kitu chenye inafaa uambiweko.
Hiyo uchungu nahisi ndani yangu nahisi.
Wacha kukua mbio. Hata mimi niko na uchungu, huyo ni mtoto wa ndugu yangu. Ni mtoto wa ndugu yangu peke yake na amekufa, hivyo ni uchungu sana.
Uchungu nahisi ndani yangu ni. Ungekuwa na huo uchungu ungenipigia.
Hata mimi si kujua chenye kinaendelea. Nakwambia shemeji, mimi ningekwambia sina shida.
Angalau ungeniambia chenye kilikuwa kina. Nyamaza, ninaongea.
Shida huu mwanamke ni hivyo. Hao wanawake wa Nairobi sijui wanakuanga na shida gani. Wanyenyekeangi waambiwe na mashemeji maneno. Sasa ukikuwa mbio shemeji, ningekujali mimi niko na credit, hata si credit inapatikana wapi?
Shemeji wewe mwenyewe hakunijali.
Ona huku huku batuka siko na huko. Mimi nipike wange tu simu naambi wako tu maneno.
Hakukujali.
Lakini mimi sijui kupika.
Hukujali ningejihisi vipi?
Mimi sijui kupikako simu, sijui kupikako simu. Simu ndio sijui hata wanapikangako aje.
Lakini unajua kupokea.
Mimi kupokea tu halo shemeji uko aje ni hivyo. Hata credit sijui wanaekanga aje credit. Hiyo credit sijui.
Hii ndio maana ndugu yako amekuwa akisisitiza ati twende tuabudu kwa miti. Miti
Mimi sasa sijui.
hii iko na connection gani na miti kwanza?
Kama alikuwa anakuambia mimi sijui, mlikuwa mnaambiana huko kama bwana na bibi yake.
Kumaanisha kuna msingi fulani mko nayo.
Bwana na bibi. Hatuna musingi, musingi ni kupatana na mama mkwe wako akuelezee zaidi. Mimi sifai kukuelezea zaidi.
Mama mkwenda kusema nini wakati mtoto wangu hayuko tena?
Mimi sifai kukuelezea zaidi. Ni kurudi chini uende kwa boma mkae chini muongee.
Vile ambavyo ulijua hii ni sijui ni miji 10, ndivyo ambavyo unajua vitu ya kunielezea.
Mimi najua hii ni mchukumi tu, ikiisha jambo linafanyika.
Na utaniambia kila kitu yenye nataka
Mimi sijui mambo yako wewe msichana wa Nairobi. Msichana wa Nairobi, hata hivi ndio unafaa ukikuja matanga ya mtoto, unafaa kuvaa nguo ikanyake miguu.
utaniambia kila kitu.
Hii ni vitu mtu anafaa hivi. Ni mwanamke huyu, wasee watakuheshimu saa ngapi? Mtu hufai kuvaa hivi ukikuja, unafaa vizuri nywele unafunga kitambaa unaomboleza. Wewe unaomboleza yako nini? Ah, wanawake wa Nairobi ni shida. Niliambia ndugu yangu awe mtoto anakumita hapa ng'ambo hakusikia.
Unafaidika na nini?
Akaenda kuoa huyu. Sasa ona mashida ananiletea mimi.
Unafaidika na nini? Unafaidika na nini mkinitesa mimi?
Nilimwambia aoe mtoto anakumicha. Nilikutaka aoe wewe. Nilitaka huyo msichana anakumicha huyo.
Unafaidika na nini?
Sasa hii unaona alioleka huko ako sawa. Ndugu yangu hakusikia akaona dotcom. Dotcom ndio hii. Ona maneno ya madotcom sasa.
Na ukaniulia mtoto.
Ona maneno ya madotcom nilikataa. Wanakumicha hata angekuwa anasumbua hivi.
Saizi hata sioni mtoto wangu.
Mtoto akikufa ni Mungu amechukua tena ni yeye alipeana. Wewe nilikuambia utulie ukuje kwa boma utaki unakwama Nairobi.
Mtoto wangu.
Ulikuama nini Nairobi ujue maneno ya mtaa. Ukakataa ukakwama Nairobi. Sasa ona maneno ya kukwama Nairobi shemeji.
Kiza.
Nilikuja nikakuambia ukuje.
Usiniite shemeji yako tena, usiniite shemeji yako tena.
Nilikuambia ukuje ujue maneno ya mtaa.
Usiniite shemeji yako tena.
Ukakwama Nairobi, ukakwama Nairobi.
Iko hivi. Nishafanya uamuzi. Tunataka na wewe hapa moja kwa moja hadi Nairobi.
Mimi shemeji, unajua sijawahi enda Nairobi.
Nenda unikutanishe na huyo bishop.
Nilikuja tu harusi yako Nairobi na nikarudi nyumbani.
Basi.
Sasa tena saa hii naenda kufanya nini?
Vile ambavyo ulikuja ndivyo ambavyo tunaenda. Na nishafanya uamuzi wote.
Na kuambia mimi maneno ya Nairobi sijui.
Nairobi tunaenda upende usipende.
Unanipeleka Nairobi nifanye. Ona vile nakaa shemeji, ulinitoa kwa shamba na simu.
Si uko na mtoto mdogo?
Eh. Eh.
Na vipi nikimdhuru?
Unataka kumzuru huyo utazane huyo alifungwa mikasa kwa viuno. Eh, huyo alifungwa vitu mingi.
Mungu ambaye ako ndani yangu ni mkubwa kuliko huyo ambaye mnamwaminia.
Huyo alifungwa vitu mingi.
Na ninataka ujue hivi.
Eh, niambie shemeji na kusikia na usinishike hivyo kwa sababu mimi sitaki vita na wewe, sitaki vita na wewe tena kandi.
Upende usipende, upende usipende, utake usitake, ninaenda na wewe Nairobi.
Mimi nitakuchapa huyu mwanamke wa Nairobi. Unataka niende Nairobi?
Twende,
Tunaenda tu Nairobi, wacha tuende Nairobi umeamua.
twende, uende unionyeshe huyo bishop, uende unionyeshe huyo bishop mwenye mmeshirikiana kuniangamizia mtoto.
Wacha tuende nikuonyeshe. Huyu mwanamke unipeleke pole pole. Huyu mwanamke si umwambie anipeleke pole pole.
Kuniangamizia mtoto.
Si nimemwambia ukweli.
Director iko hivi.
Na bado tena ananisumbua yako handi.
Director, nishafanya uamuzi. Naenda naye moja kwa moja hadi Nairobi anikutanishe na bishop wao mwenye anafanya ushirikina naye akiniangamizia mtoto. Wewe ni mwanamke,
Utakubali tena umeona
Eh, mimi wacha niende nimwambie ukweli.
hii tumbo yako inabeba watoto bado.
Mimi niko na watoto
Na mimi
Sasa wewe utulie upate mtoto mwingine. Utulie uomboleze, ukuje wasee wa kutengeneza upate mtoto mwingine.
Mmoja tu.
Ukuje wasee wa kutengeneza, wewe bado ni msichana.
Wanamtengeneza nini? Wasichana wazee wanamtengeneza.
Wataua tu kondoo hapo, waukunyishe yeye na bwana yake na waende Nairobi, watapata katoto kengine tu.
Chenye ninajua naaminia damu ya Yesu peke yake ndio inaweza ikanisafisha.
Sasa wewe tuende Nairobi mupatane na bishop mumalize maneno. Mumalize na bishop na bwana yako.
Huyo bishop unamjua aje wewe?
Huyo bishop nilimuona siku moja, alikuja tu mchana wakaongea, kwa afuta kuongea akapikiwa tena kuku ya plaka akakula wakaenda. Sasa hii siku ya pili tena nikaona amerudi siku ya matanga ya mtoto, ati wanasika mtoto na bishop ndiye alifanya hiyo mambo yote kuombea kaburi na kufanya nini. Hata wakuita Katoliki yetu waliita tu bishop huyo wa Nairobi, wakasema ni bishop wa mtoto. Sasa mimi sijui. Mimi sijui.
Kwa hivyo nyinyi wote mlishirikiana kupoteza mtoto wa huyu.
Mimi nimekwambia ilikuwa mambo ya bishop na mama. Mimi naishi kwa nyumba ya nyanya. Nyanya aliniacha kwa nyumba naishingi huko mimi. Siishingi kwa mama na papa. Mimi naishingi kwa nyanya huko, nafanyia huko maendeleo yangu. Mimi nilionea tu bishop kwa dirisha na nilikwambia nimemuona mara mbili. Mbona munisikiko kandi? Mlanyasia, mlanyasia sana. Mmetoka Nairobi kukuja kuniharibia maisha nyinyi.
Kusema nini?
Unanyasia ni kusema unanisumbua, yani nimeongea mpaka ni mate imeisha kwa mdomo, hata nasikia nimechoka mimi. Sijakunywa hata kachai kachioni, na huku kwetu najua tunakunywa kachai kachioni. Mimi sijakunywa.
Maneno na
Huyu sasa ni nini huyu mwanamke wewe, huyu mwanamke ana shida gani? Hao wanawake wa Nairobi hao wanatokanga wapi?
Kuna uchungu.
Hao wanawake wa Nairobi wanasumbua. Unakaanga chini tena unafikiria. Saa zingine sasa akipikana na mimi ndio mtoto ataamuka. Akipikana na mimi atapata mtoto. Mimi ni auntie ya mtoto, siwezi uwa mtoto.
Mtoto wangu uko wapi? Uko wapi mamako anahuzunika?
Yeye amesema tuende, mimi nimesema sitakataa. Wache tupepane tuende Nairobi kama mnataka tuende Nairobi.
Utaenda?
Mimi naenda Nairobi, niwaonyeshe niwaache kwa mikono ya bishop. Mumalizane na bishop na mzee wake pia apatikane hapo.
Umenimaliza.
Mzee wake apatikane hapo na bishop. Shemeji wewe tulia, mzee wako na bishop. Wamaliza maneno.
Lakini mbona mnafanyia mwenzenu?
Mimi nimekwambia mimi naishi kwa nyanya yangu. Hii maneno inafanyikia kwa papa huko na kijana yake. Ndugu yangu ndio kijana peke yake. Sasa mimi siwezi chua juu yeye anapendwa na mama. Mimi nilifukuzwa na kanga kwa nyanya yangu.
Umenimaliza.
Mimi nikiwaambiako banyasia balanyasia balanisungushia, mnanisungushia nini? Mnanisungushia nini? Unalia nini? Nyamaza, maneno iende kwa bishop.
Uko wapi? Mtoto wangu uko wapi? Mtoto wangu uko wapi? Mamako nataka kukuona.
Unaona kitu yenye anapitia.
Mwambie anyamaze, tuende kwa bishop.
Basi
Shemeji, nimejaribu kumwambia ananichapa, ananiletea mikono. Sasa mimi nataka kupikana na mtoto mtoko huyu. Huyu mtoto ameoleka nikimuona. Harusi yake tulienda. Tukamwambia akujeko nyumbani, hataki kukuja nyumbani, anakwama Nairobi. Utajua acha maneno ya kijiji, maneno ya wasee, unakujanga kwa boma. Msichana amekwama Nairobi.
Mtoto wangu uko wapi?
Nimekwambia ulioleka, nikikuona nikakuomba ukuja nyumbani ukanitanganya utakuja. Umekaa umesalia mtoto huko, hata nywele hatu kunyoa mtoto. Mtoto amemea meno kama hayuko kwa boma.
Wapi? Wamekuficha wapi mtoto wangu?
Ninakwambia shemeji, simama tuende tumalize maneno shemeji. Si unisikie shemeji yangu bane. Eulira, eulira mukhana. Tulia, tulia mukhana, tulia khutsie. Tuende shemeji, nilikuita kwa boma hukutaki kukuja.
Mtoto wangu
Nilikuambia leta mtoto ninyoe kama auntie, hukuniletea.
Uko wapi? Uko wapi?
Si nakwambia tuende shemeji.
Uko wapi? Uko wapi?
Simama tuende mtoto, Mungu atakupea mtoto mwingine. Simama tuende shemeji.
Uko wapi mtoto wangu? Mtoto wangu uko wapi? Uko wapi mtoto wangu?
Amuka shemeji, amuka tuende, amuka shemeji. Amuka tuende shemeji. Mimi si nimekuambia tuende na wewe penye tunaenda shemeji.
Ukinifichia hiyo siri yote.
Sema sema tuende. Amesema anataka tuende.
Ukinifichia hiyo siri yote mimi.
Wewe ni sister yule.
Mimi ni sister yake.
Tukaeni hapa chini kidogo. Hebu tukaeni hapa chini kidogo.
Wangu uko wapi?
Tafadhali. Kaa kwa hiyo kiti. Kaa kwa hiyo kiti ingine.
Uko wapi?
Kaa hapo.
Pole pole. Nakuuliza. Hii kitu umeelezea kwa sababu umesema ni miji, sijui miji 10, miji saba, sijui ni nini. Hii ni kitu kwanza ni nini?
Hii kitu lazima michi zilikuwa michi saba zilichakuliwa wamalize watu. Sasa ni kama boma saba. Sasa sio boma yetu, ni kama mtoto alimalizwa tena mwingine wa hapo ng'ambo ataenda tena mwingine kwa familia, kwa kila nyumba, kwa kila nyumba ya kijana mkubwa lazima wamalize mtoto. Hii miji saba, hii miji saba inakuanga ya kumaliza watoto kwa familia na
Hebu sikiza hii kitu madam. Najua uko na hasira lakini sikiza. So kwa familia yenu mkachagua mtoto wa huyu.
ni kulisha maancestors. Sasa mimi sikujua watachakua wa huyu, lakini vile mumefufua mkapata hii, nikajua basi ni hii mchi waliamua kumaliza wanduku yangu kwanza, ndio waende kwa ule mwingine, na wanamalizanga vijana wa kwanza. Kijana wa kwanza anamaliziwa, anaenda huko, wanasema wametolea ancestors kafara yao, sadaka yao. Sasa sisi boma yetu tumemaliza kutolea ancestors kafara yake.
Kwa hivyo ni ancestors wanatolewa kafara.
Ancestors wamepewa kafara yao waende wakakule.
Umesikia? Ambapo tulipata na ndio hiyo wanaenda kutolea Mombasa.
Wanaendanga kila mahali karibu na bahari. Ndio hiyo kuna kitu wanatoanga wanatupa kwa bahari inaenda na ancestors. Tunasema hiyo imeenda kwa mji wa kwanza sasa. Hiyo inaenda kama mji wa kwanza hivyo mbali. Tena wakae kama miezi kadhaa tena wamalize mwingine wa nyumba ingine tena aende watupe kwa maji aende mji ingine.
Director, director,
Sasa si mimi nimewaelezea ukweli wangu.
hata nikiwa Nairobi, shemeji yangu hapa angenipigia simu aniambie, "Shem, niko vibaya, kibarua huwa naenda leo sijafanikiwa, nitumie angalau 100 ninunue unga ya kupimwa." Ninamtumia
Shemeji unatumanga na kuambia unatumanga, sijakataa shemeji.
zingine hii, director.
Ndio kwa maana nilisikia venye ulipika simu nikakimbia Simbiro.
Ai, director, wakati mwingine ati mtoto wangu amefukuzwa school fees.
Nilikimbia Simbiro nikakuja. Nikakuja kukuona.
Shemeji yangu nisaidie angalau 1,000 nirudishe mtoto shule. Ninatuma. Saizi ameungana na watu ambao wameniangamizia mtoto.
Nimekuambia hii kitu inafanyiwanga na wasee, hata wamama hatuhusikangi.
Hey, director.
So ndio maana ulimpigia yeye.
Ni nini sijafanya?
Hata hiyo pesa mimi siwezi kula.
Ni nini sijafanya?
Hata hiyo pesa inakuliwanga na wasee na wamama wakongwe. Mimi siwezi kula hiyo pesa.
Pesa gani?
Yenye wanatoanga kafara wanapewa, mimi siwezi kula.
Wanapewa pesa?
Ni pesa walipewa, hata labda mzee wake ashalisha huyu hiyo pesa na huyu ajui.
Wanapewa pesa? Pesa mingi.
Ni nini sijakufanyia?
Ni pesa wanapeananga pesa mingi. Wanatengeneza hata sherehe kwa pomba, lakini hii pomba si kuona sherehe. Sijui ni kama pato wanajipanga na huyo bishop wao wakuja wafanye mambo yao.
Kwa hivyo in short, mimi nikujua vizuri ni uchirishina, sijui ni
Umenimaliza, umenimaliza.
Ni
ushirikina.
Ai, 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 ai.
ushirikina ilifanyika, lakini sasa ni kufurahisha ancestors wape zawadi yao waende nayo.
Umenimaliza mimi, umenimaliza.
Mtoto alienda kwa ancestors.
Lakini unajua umesaliti huyu.
Umetoa roho yangu, umetoa roho yangu, umetoa jamani, umetoa roho yangu.
Mimi nimekuambia, mimi simu niko na aka katululu. Unajua aka katululu kadogo. Na credit ni huko kwa Nafula.
Ai, umetoa roho yangu.
Singeenda kwa Nafula credit, sina pesa.
Sikuwahi kufanyia nini, ulikuwa unanipikia.
Nimekuambia sina pesa semeji. Mimi sijui kupika simu. Simu naomba naambia mtoto wa jirani anipikie. Mimi sijui hata jina ya mtu kusoma.
Shemeji yangu, niko kwa shida nakutumia, nimekuwa nikikusaidia.
Mimi sikusomeshwa. Sinakwambia mimi sikusomeshwa. Sijakataa shemeji, ndio nimekuambia hii maneno ni bishop. Si nimekuwa sasa nimekuwa open kwenyu, nimewaambia. Hata kama wasee watanichukia wanifukuseko tu nyumbani, munitafutieko kibarua Nairobi juu sitakaa huku nyumbani, wataniua pia mimi.
Umenimaliza mimi, umenimaliza, umenimaliza, ai, umenimaliza mimi, umenimaliza, ah, umenimaliza,
Juu nimetambua maneno. Shemeji, nimekuambia utulie. Wesi utulia hata, wesi shua yemo kutulia ta. Wesi wachama okulira.
Tulia tu please. Tulia.
umenimaliza,
Mubile atulie, mwambie atulie, hii ni maneno ya dunia.
umenimaliza mimi, mshanitoa
Hii yote ni mipango ya Mungu.
Unaona venye analia?
roho, mshanitoa roho,
Unaona venye analia?
Mungu atakupea mtoto mwingine.
mshanitoa roho mimi.
Nilikuambia kuja nyumbani, nikakuambia leta mtoto wananyoleanga kwa boma. Ukakataa ukakwama Nairobi. Mtoto amemea meno kama hajafika kwa boma.
Ah, ah.
Haifanyikangi hivyo shemeji.
Jamani, mmenimaliza mimi, sikuwafanyia nini?
Mtoto ananyolewanga kwa boma yao, nywele inawekwa kwa kaburi ya ancestors wafurahie.
Saa zingine
Ancestors ndio wamedai hiyo mtoto kwa sababu hukunyolewa kwa boma.
nachukua wazazi wako kama wazazi wangu wa kulisa.
Najua unapendanga mama yangu, hata ulimshonea vitenge mzuri, hata viatu ulimletea na vipeti mzuri na masweta Nairobi.
Ai, ai. Na mbona wanafanya hivi? Mbona wanafanya hivi jamani? Mbona?
Hata papa yangu ulimshonea suti, akavaa suti yako, anasemanga msichana yangu.
Mnanilipa
Wewe ukiitwa nyumbani utaki kukuja, maneno hii inatengenezwanga mapema. Wakinyoa mtoto waeke nywele kwa kaburi ya ancestors, ancestors wasikie vizuri. Mtoto ang'olee meno kwa boma watupe kwa hiyo kaburi. Wewe hukuleta mtoto afanye hiyo maneno, unakuwa mtoto kwani ni wa Nairobi? Mtoto ni tamu ya huku, sio tamu ya Nairobi. Sisi sio Wakamba na Wakikuyu. Mbona unafanya maneno kama Mswahili?
Sikuwafanyia nini? Sikuwafanyia
Shemeji, ulitufanyia mambo mingi. Kwanza ulikuwa msichana wa heshima, sijui ni nini ilikuingia ukakataa nyumbani. Utaki nyumbani, nyumbani ndio nyumbani.
Tafadhali niambie, niambie.
Nilikuambia ukucha nyumbani.
Sura yangu ndio mbaya kiasi kwamba mnanitenda hivi?
Hapana, wakati ya mwisho nilikuambia ukucha nyumbani na ndugu yangu. Ndugu yangu anakuja peke yake, we unakataa kukucha nyumbani kwa nini? Mbona hutaki kukucha nyumbani?
Hey.
Hata umekuja kwa kaburi, patala ungepitia nyumbani kwa boma tuongee. Unapita direct kwa kaburi. Dawa itatoka wapi ya kukutengeneza? Wasee watasema aje mpaka uwapatie kitu kidogo. Tena upike mbele yao makoti uombe msamaha.
Ai, Mungu wangu, watu wanaweza piga magoti kwako Mungu.
Sasa wewe shemeji, wewe twende Nairobi utulie roho yako umalize maneno yako.
Huyo mtoto
Najua ni uchungu unaumia, hii ni tumbo imesaa inasikia uchungu saa hii. Lakini tulia, hata mimi niko na huzuni, mtoto alikufa tu, mtoto mwenye tujaona, hata sijashikako mtoto kama auntie.
Jamani, mtoto wangu yuko wapi? Mtoto wangu uko wapi? Najua unanisikia kwa ndoto, unafanya nisilale, sipati usingizi.
Kwa sababu wamesema, kwa sababu wamesema moja.
Mtoto wangu uko wapi? Wapi? Wapi?
Umesema utatupeleka kwa bishop?
Mimi napigia bishop simu nimwambie tupatane mahali fulani na anataka aniombee, namuingia hivyo, namuingiza hivyo box.
Nini
Namuingiza box, alafu tupatane huko tumalize, mumalize maneno. Mimi niwafikishe tu kwa bishop, mimi nirudi nyumbani, kondo zangu zitaipiwa. Kondoo na kuku zitaipwa. Mimi napikia bishop nimtanganye niko na mtu wa kuombea. Hajadhani ni kutengeneza maneno. Mkifika nyinyi mumuone hivi, mimi ni munirudishe, munipee fare nirudi nyumbani, kwa sababu sina kitu venye mnaniona hivi.
Sikuwafanyia nini mimi? Mtoto wangu.
Ulikuwa msichana mzuri, lakini kukaa nyumbani, nimekuambia ndio shida, hutaki kukaa nyumbani. Nairobi tena wasee wakuona umefaa hivi, unafaa aje hivi?
Oi, Mungu Mungu, mtoto
Umeoleka, mtu akioleka nguo ifike huku, utembee kwa boma kama mwanamke.
Jamani, mtoto wangu uko wapi? Najua unanisikia, uko wapi?
Wacha kuitaita mtoto, mtoto alale salama penye alienda.
Ai, atalalaje salama wakati ananinyima usingizi?
Kaburi yake hayuko hapo.
Ndio nakuambia maneno mingi, tuendeni kwa bishop. Shida yenyu nyinyi wote hamtaki kunisikia.
Haya, madam,
Shumuumbulira kuba ye.
Jamani, mtoto wangu mimi.
Acha kulia.
Mtoto wangu uko wapi? Ongea na mama yako angalau. Angalau hata nipate kupumzika. Mtoto wangu uko wapi? Jamani, mtoto wangu uko wapi? Ongea na mama yako. Ongea na mama yako. Ongea na mama yako. Mtoto wangu uko wapi? Sikuwafanyia nini? Sikuwafanyia nini?
Nimekwambia shemeji, hakuna kitu ulikosa kufanya. Ungekaa na bwana yako kwanza Nairobi, umwambie bwana yangu, nielezee hii maneno inaenda aje. Shida yako pia hutaki kukaa na kijana yetu vizuri, mnasumbuana sumbuana, heshima wanasema una. Si unakaa na bwana yako mnaongea pole pole. We shida ni vita mingi uko nayo.
Kijana huyu nikimtoa huku hatakuwa na kazi.
Najua wewe ndio ulimfanya akakuja Nairobi, alisema kuna mtu amemuita. Mukaenda Nairobi mukaanza maendeleo yenu.
Shemeji yangu, lakini mmenitoa roho yangu.
Hakuna kutoa roho shemeji, tutaongea maneno, urudi tu kwa boma na wasee tutengeneze maneno. Tutapata katoto kengine. Tutapata katoto kengine, tutapatako tu. Mungu atatupeako kengine. Usijali shemeji, amesema tuende Nairobi, tuende Nairobi. Umesema wewe ni mchungaji wake, si tunatembea na wewe tuende Nairobi, wewe ukaenda ukaongee na bishop.
Hata hizi vitu inabidi tu mupepe, muulize Bishop wakati alikuwa anatengeneza, akisema anatengeneza maneno pale kaburini.
Ai jamani, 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 jamani.
Hii ni maagano gani alikuwa anafanya na kijana yetu?
Mungu wangu.
Mtaambiliwa. Mimi hata naweza pepa sasa.
Chukua tuende.
Mimi siogopi.
Haya.
Hata kuna zingine mmetoanisha, wacha nichukue niwafungie.
Mtoto wangu, mtoto wangu, mtoto wangu, mtoto wangu,
Sisi tuende tu kule. Tutamaliza maneno, msijali.
Twende please.
Usijali shemeji yangu, tuende tutamaliza maneno.
mtoto wangu, mtoto wangu, mtoto wangu, niambie uko wapi jamani, mtoto wangu niambie uko wapi, niambie uko wapi basi.
Maneno itamalizikako tu. Itamalizikako, utafurahia.
Haya, twende.
Hata hujamaliza mwezi kwa jeneza, lakini hauko, umeoza kweli bado. Ai, mtoto wangu uko wapi?
Hajakufa, hajakufa.
Hai, mtoto wangu,
Ako hai. Na utaona mtoto wako tena. Kuwa na imani.
mtoto wangu, mtoto wangu, sipumziki, sina amani, naumia, naumia, mtoto wangu, mtoto wangu jamani, mtoto wangu jamani, mtoto wangu.
Please, twende kwa gari. Twende kwa gari, please. Twende. Please. Tafadhali. Twende tu, twende tu. Please. Twende tu. Twende tu, twende. Please. Tafadhali. Chungu, chungu, chungu usianguke.
Ai, mtoto wangu mimi, mtoto wangu.
Please. Please. Enda utangulie kwa gari. Enda. Enda utangulie kwa gari.
Niliwafanyia mazuri wote, sikuwaibagua.
Kaa huko kwa gari.
Kuanzia kijana wao mpaka wao wenyewe kwa familia, niliwafanyia mazuri. Ai. Oh, nifanyia hivi mtoto wangu, mtoto wangu jamani, uko wapi?
Twende tu, twende tu. Twende.
Mimi uko wapi? Ongea na mamako, ongea na mamako, uko wapi? Niambie uko wapi? Niambie uko wapi, nitakukujia mamako, niambie uko wapi?
Twende.
Jamani, mtoto wangu, basi kwa safari umefikia, ningoje nikufikie. Mtoto wangu, mahali umefikia, simama, mama anakuja. Mama anakuja, mwende na yeye basi. Director, sina kitu kwa hii dunia tena.
Please, twende tu.
Sina chochote kwa hii dunia tena, director. Sina. Mtoto wangu mahali umefikia, simama. Mama anakuja, mama anakuja, mwende pamoja. Ai, director, sina kitu ya kujisifia tena. Wamenimaliza mimi, wamenimaliza jamani, wamenimaliza.
Twende tu please. Twende tu please. Twende tu. Please, twende tu. Twende tu please.
Wamenimaliza mimi, wamenimaliza, wamenimaliza mimi jamani, wamenimaliza, wamenimaliza.
Please. Please, twende. Twende. Please, twende.
Jamani, uko nakukujia, basi twende mtoto wangu.
Nimaliza mimi.
Hata safari ingekuwa najua nitakubeba mtoto wangu, nitakuweka kwa kivuli. Uko wapi?
Twende tu please.
Uko wapi mtoto wangu?
Jikaze tu please. Jikaze. Jikaze.
Ai, mtoto wangu.
Junior, saidia, nisaidie hapo.
Mama hatawahi kugombeza tena.
Please.
Mama hatawahi kuacha kwa nyumba tena peke yako, mtoto wangu.
Enda kwa gari. Twende tu kwa gari.
Mtoto wangu mimi jamani, mtoto wangu.
Please. Twende tu.
Mtoto wangu, mtoto wangu mimi, mtoto wangu mimi, jamani, mtoto wangu. Mtoto wangu mimi. Mtoto wangu, uko wapi? Uko wapi? Mama anakuja. Ningoje basi tumalize wote safari pamoja, mtoto wangu. Ningoje hapo mahali umefikia, mtoto wangu, nakuja, nakuja. Ah. Ai, mtoto wangu jamani, unateseka, niko hapa mtoto wangu, nakuja, nakuja, simamia mahali uko, nakuja, nakuja, nakuja.
Ingia kwa gari. Guys, mi sijui venye tutafanya lakini mambo iko venye iko. So umesikia saizi niko na maboys wangu, tuko Western na tuna tena tunaenda mpaka Nairobi tena. Hata mafuta. Junior, ni wewe ulikuwa umeendesha hiyo gari tukifika hapa, iko na mafuta?
Gari haina mafuta.
Haina.
Inafaa tukimbie more than 8 hours.
Karibisha mic. Eh?
Haina mafuta. Na tuko na 8 hours drive.
Tunaendelea tu kujikaza guys. Shukran kwa wale wote ambao mna tuna support huyu msichana. Shukran pia kwa timu yangu, nawashukuru sana. Kazi poa mnafanya. Na cameraman hapo. Tutazidi. Sasa tuko area ya wenyewe, so tutoke hapa sasa masaa majioni inaingia. Tuone vile kutaenda, si ndio?
Eh.
Ngoja nikubebe mpaka hapo nini, utaichukulia kwa mbele, si ndio? Upumzike kidogo. Nasikia kichwa inakuuma sana.
Nimechoka.
Haina shida, chukua hizo viti basi tu nini. Sawa? So guys, sisi hatuna lingine la kusema ila kuwashukuru. Shukran, very very important, we are very thankful for your support and everything. I hope tutaweza saidia huyu madam. Tumesema tusimamishe kitu yoyote tunafanya, tusaidie huyu madam. Sikia wanasema ati sijui mtoto amepelekwa sijui Mombasa, sijui nini. Si hatujaelewa hiyo kitu. Sijui si mtoto, walisema sacrifice itafanyikia Mombasa, sijui siku gani. So we are hoping that the way tumepata hiyo grave hakuna mtoto hapo, hopefully that tutampata akiwa sawa. Be blessed and wherever you are. Kama ni usiku lala salama, kama ni mchana shinda salama.